Nina huzuni rohoni, wengi hawampendi Simba wa Yuda, wamemchukua Mwokozi kama adui yao. Nina huzuni rohoni, wengi hawampendi Simba wa Yuda, wamemchukua Mwokozi kama adui yao.
Shalom, shalom, na wasalimu nyote katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao neno la uzima linataka litawale akili, mioyo na fahamu zetu. Usipotawaliwa na Mungu katika maeneo hayo niliyoyataja, usitarajia kwamba umeokoka wala Mungu atawahi kukusaidia. Mungu mwanzo anaitawala akili. Ndio maana Yoshua akaambiwa, Yoshua, ulitafakari neno la Bwana Mungu wako mchana na usiku. Yaani inamaanisha lazima akili ya mwanadamu ijawe na Mungu. Mungu ni nani? Maandiko anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno la Mungu, naye neno la Mungu alikuwa ni Mungu. Hiyo ndiyo ujawe. Mkristo, watakatifu wa nyakati za mwisho wana mambo mawili tu ambayo ni sharti watajazwa nayo. Hayo mambo ni ushuhuda wao na damu ya mwana-kondoo. Hayo ndiyo mambo ambayo ni sharti wewe ujazwe nayo. Pasipo na hayo utamwonaje yule mtakatifu wakati dhambi zitakuwa zimekulemea? Maana ninyi msiposadiki yeye aliyetumwa kutoka katika Sayuni aipige tarumbeta. Isaya anasema, enyi wakao, enyi wanadamu, enyi wote wakao juu ya dunia, mukisikia wakipiga tarumbeta, sikieni, wakiwaambia ni mwisho, hakika mwisho wa dunia umefika. Isaya anaona nchi fulani iko karibu na Ethiopia, na anaiona nchi hiyo kumeinuka na mjumbe wa Mungu. Huyo mjumbe Isaya akawaambia watu kwenye Isaya 18, huyo mjumbe akiwaambia tu dunia imeisha, imeisha kweli. Maana yeye ndiye agano la mataifa. Lazima Mungu ataagana na watu wake. Lazima Mungu ataagana na watu wake. Maagano yake ni matakatifu. Njia za Mungu zimenyooka. Kama njia zako hazijanyooka, wewe si mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hana hasira moyoni. Mtu wa Mungu hana kubeba vikwazo moyoni mwake. Mtu wa Mungu ni mpole. Mtu wa Mungu haifati dunia. Maana Kristo Yeshua akasema, mimi sio wa ulimwengu huu, ndio maana ulimwengu wanichukia. Na wewe unataka ulimwengu ukuthamini, ulimwengu ukupende. Na imeandikwa ya kwamba ninyi mtachukiwa na kila mtu na kudharauliwa kwa ajili ya neno langu. Furahini maana kwa ajili ya jina langu. Furahini maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Sasa ninyi, enyi kizazi cha siku za mwisho, jina lipi litakalofanya ukadharauliwe na kuchukiwa? Ni jina la Yeshua. Yesu, hata manabii wa uongo wanatumia Yesu. Hata manabii wa uongo wana ibada ambazo wanamsifu sana Yesu. Maana Mungu, mtu anachukiwa kulingana na alivyookoka. Ukiubeba utakatifu ndani yako, wewe umekuwa nuru, maana umekuwa makao ya nuru. Kwa hiyo nuru iliyo ndani yako huwa inaangaza duniani. Nao wenye dhambi wakao katika giza la ulimwengu huu watachukia kilicho ndani yako, na yamkini kukuchukia wewe ambaye ni mjumbe wa huyo. Ninyi ni barua ya wokovu duniani. Je, Kristo angeishi duniani, angeishi unavyoishi? Tofauti yako na Mungu ni kwamba Mungu alikuumba, lakini kila tabia zote za Mungu ziko ndani yako. Uumbaji wa Mungu sio kufinyanga, bali uumbaji wa Mungu ni kuvua. Haleluya. Hese malima saila Isa. Maandiko anasema na bahari itatapika wote waliofia kwenye bahari, wadogo kwa wakubwa.
Watasimama mbele za Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, nao watahukumiwa sawasawa na maisha yao. Bora uwe aibu sasa, lakini utukuzwe na Kristo. Bora uwe aibu kwa binadamu, bora wakukejeli na kusema maneno ya kila aina juu yako, lakini umpende Bwana Mungu wako. Utampendaje Bwana Mungu wako na akili? Nimekuambia akili ni kitu kikubwa kwenye wokovu wa mtu. Just make sure that your mind is purified. Your mind is renewed. Vitu viwili. Lazima akili yako isafishwe na lazima akili yako itakaswe. Unasafishwa kwa neno la utukufu wa Mungu. Maandiko anasema Petro akamuuliza, sisi tutaokokaje? Akawaambia kwenye Yohana 15:3. Akawaambia, ninyi mmekuwa wasafi kwa maneno niliyowaambia, kwa mahubiri niliyowahubiria. Maana neno la Mungu linagusa roho, linagusa roho na kutakasa. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye unaumega mkate kila siku na kusali na kuwa kwenye nia moja. Nia moja ni tumaini lile. Paulo anasema nasi tukiwa na tumaini la kufufuka kwa kwetu, hatutawatangulia waliokufa katika mauti, bali tutasafishwa, tutapewa miili mpya isiyokuwa na uharibifu. Usikuwe kati ya wanadamu ambao wamezieka sanamu maishani mwao. Sanamu inaweza kuwa kazi. Sanamu inaweza kuwa kazi. Sanamu inaweza ikawa pesa. Sanamu inaweza akawa mme, mke, mchumba. Kwanza ukiwa na mchumba, wewe ni mwenye dhambi, hustahili hata mbele ya madhabahu ya Mungu. Haleluya, rimosai glarimasai. Maana Mungu asema hivi, Warumi 1:16, maandiko anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Aaminie. Ukitaka kuyaelewa mahubiri yangu, you must believe me first. Usiponiamini toka tu hapa. You are wasting your time. Hutawahi niamini hata wakupatie 1,000 years. Hutawahi kunielewa. Hutawahi kuelewa even one word from my mouth. Ndio maana anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa waaminio. Kwa utafanyaje ili uwe mtu anayeamini? Hiyo ndiyo swali. Mtu anayeamini utapata kwenye Matendo ya Mitume. Maandiko anasema walikusanyika kila siku na wakaumega mkate kwa pamoja kila jioni. Nasoma Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 42. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 42. Maandiko anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Mitume walifundishwa na Kristo Yeshua. Kwa hiyo wakawa wakidumu katika mafundisho ya Yeshua na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Walikuwa wakidumu. Kudumu ni kufanya kwa mwendelezo. Kwa hiyo ukitaka kuokoka lazima udumu katika mafundisho na kuumega mkate kila siku na kusali. Nilikuambia kuna tofauti ya kusali na kuomba. Kuomba tunamwambia Mwenyezi Mungu na kuomba unipe riziki ya kila siku. Nitakupeleka mahali pa kusali, riko rama rigori wasika. Maana ninyi mnashindwa, kwa nini Mungu atujibu maombi yetu? Inasema basi msifanane na hao. Kuna maombi ambayo watu wanaomba mabaya sana. Maandiko anasema na usalipo mbele, sikiliza, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani. Mathayo 6 mstari wa 6. Maandiko anasema bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mungu anataka maombi ya siri. Siri utaipata kwenye utaipata kwenye Wakorintho wa kwanza 14. Maandiko anasema aombaye kwa lugha haongei na watu bali anasema na Mungu. Ndio maana mtashinda watu wanaomba sana, lakini bado kuna bado wanapigwa na devil worship, wanapigwa na shetani na wachawi. Wakristo ni watu wanaoteseka sana, ni kwa sababu wao wameshindwa kusali jinsi Biblia ilivyotaka kuomba. Wamejawa na maombi. Ukijua unaomba kwa Kiswahili, wewe unaomba husali. Na mtu yeyote asiyesali hawezi akauona ufalme wa mbinguni, wala hawezi akaokoka kama kanisa la kwanza. Haleluya, seli baba ya masia. Atukuzwe Mungu ribari bakaya riori yasaya. Hale misa lalai drekai drasika. Inasema maana yeye anenaye kwa lugha, Wakorintho wa kwanza 14:2. Maandiko anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri, mambo ya siri katika roho yake. Hakuna asikiaye yeye anenaye kwa lugha, maana anena mambo ya siri katika roho yake. Alemia sali God. Sikiliza hapa. Maandiko anasema bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mose limadra yaka. Kwa hiyo uombe kwa siri, ufunge mlango. Hapa mlango inamaanisha mdomo, maana kuna milango mitano ya rohoni. Mlango wa kwanza ni mdomo, mlango wa pili ni macho, mlango wa tatu ni sikio, mlango wa nne ni akili, mlango wa tano ni pua, mlango wa sita ni ngozi. Milango ya rohoni. Kwa hiyo unaambiwa unaposali funga, unaomba kutumia nini? Mdomo. Kwa hiyo umeambiwa funga mlango wako. Sikiliza, usalipo ingia katika chumba chako cha ndani. Chumba cha ndani ni roho yako. Chumba cha ndani ni roho yako. Una vyumba viwili. Chumba cha nje tunakiona ni huu mwili. Chumba cha ndani ni roho yako. Haleluya, haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Chumba cha ndani ni roho yako. Na unasikia katika Wakorintho wa kwanza 14:2, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake, sio katika mwili wake. Ndio maana lugha, maandiko yanasisitiza ya kwamba ukinena kwa lugha kama roho atamkavyo, sio kama mwili unavyotamka, maana asema mambo ya siri katika roho yake, katika roho yake. Na hapo nasema ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini. Ukishafunga mlango, lazima uingie katika chumba cha ndani ambayo ni roho, na ufunge mdomo alafu uombe. How is it possible? Mungu anataka ufunge huu mdomo wa nyama, uanze kunena katika lugha zisizoweza kutamkwa kwenye mdomo huu. Maana kinachonena kwa lugha sio huu mdomo. Huu mdomo unauona tu, lakini kinachonena kwa lugha ni mdomo wa rohoni. Ndio maana unaambiwa funga mlango. Ukishafunga mlango, ingia katika chumba cha ndani. Na pia maombi lazima unyamaze kwanza dakika kama nusu, sekunde 30 umenyamaza kwanza, ukimtafakari Mungu, umepiga magoti. Ukishamaliza kunyamaza sekunde 30, muombe Mungu kwa ujasiri. Baba Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, e Bwana uliyeniumba na kunihuluku mimi mwanadamu, Kristo Mungu uliye hai, Bwana Yeshua, utukuzwe uabudiwe vizazi na vizazi. Mimi ni mali yako, mimi ni kiumbe chako, uliniumba niyaishi mapenzi yako. Ewe Mungu uishie hai. Unaona venye maombi yanakwenda kwa ujasiri. Every word that you unatamka, every uttered word, kila neno unalotamka kutoka kwenye mdomo wako liwe linatoka na imani na ujasiri. Baba, ninakutukuza kweli. Baba ametukuzwa. Aita. Asante Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Yeshua uliye hai, Mwokozi na Mungu wangu. Unaona, kila neno utamke, tamka kwa imani.
Kila neno litamkwe kwa imani. Hivyo ndivyo Mungu anasogelewa. Ndio maana lazima ufunge mlango. Ingia kwenye chumba cha ndani. Utaingiaje? Funika macho yako. Ujasiri ukupande kwa imani na unaanza kuomba. Na lazima uombe kwa siri. Watu sasa hapo watasema we don't speak in tongue. Sisi hatuneni kwa lugha. Tutaombaje kwa siri? Utapata wengine wanaenda kwenye chumba cha ndani kwa siri, wanaanza asante Mwenyezi Mungu, Mungu wa ahadi. Hiyo sio toba. Maana toba kamili imeandikwa kwenye maandiko matakatifu. Usifanye kitu kwa sababu kiongozi wako wa dini anafanya. Fanya kitu kwa sababu kimeandikwa ndani ya Biblia. Everything that you are preach, show me in the Bible. Hallelujah. Chumba cha ndani. Maandiko anasema yule Farisayo alisema, e Bwana, mimi nafunga mara mbili kwa wiki na kutolea zaka, na mimi sio mwenye dhambi kama yule mtoza ushuru. Amini nawaambieni hakusamehewa. Lakini mtoza ushuru alisema, e Bwana Mwenyezi Mungu ishie milele, akapiga kifua chake kwa huzuni na uchungu, akasema, mimi sistahili hata mbele zako, sistahili kuitazama mbingu. Bwana unirehemu, mimi ni mwenye dhambi. You must accept wewe ni mwenye dhambi. Everyone, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe Muislamu, so long as lazima from the beginning uliponiona, kubali hujawahi kumjua Mungu, anza upya safari ya mbinguni. Bado watu wanaianza safari hiyo mpaka siku nitakapotoka duniani, nikirudi katika ufalme wake yeye aliyenipeleka. Ni lazima ninyi mkanisadiki mimi mtaokolewa. Msiponiamini mimi hamtaokolewa. Maana mimi si mimi peke yangu, bali niko pamoja na yeye aliyenipeleka. Na yeye aliyenipeleka yuko pamoja nami. Mimi nawaambieni hakika, mimi ndimi yule aliyenipeleka. Mwili wangu haufai kitu. Msiuone mwili wangu kama kitu, lakini mimi ni maneno haya. Maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Kama unataka kujaza na Roho Mtakatifu, lazima udumu katika mafundisho ya mitume. Mitume sio hawa wapiga hela na waganga njaa. Mtume ni mtu aliyetumwa na Mungu tu. Hana mawaa wala makunyanzi. Amelishika neno la Mungu kuliko chochote. Amejawa ujasiri na imani. Lazima ujawe na ujasiri na imani. Lazima ujawe na ujasiri na imani. More basai. Imani sio I trust you Lord. Hiyo ni ujasiri. Imani ni neno la Mungu. That's why I say you must your prayer. Maandiko yako lazima yawe kulingana na neno la Mungu. Hallelujah. Uombe, maandiko yanasema watu hawa wanaomba tamaa zao. Wanaomba tamaa zao. Riko ramaindresa. Kama hutaki kuomba tamaa zako, lazima uombe toba na msamaha wa dhambi. Uko tu na one prayer request. Sio ndoa, sio mchumba, sio nini, sio nini. Lazima utubu dhambi zako. Lazima ungame kwa machozi. Rudi magotini. Kiri Bwana kuwa ni Mwokozi. Nimekupa jina la Baba niliyotumwa nalo. Bwana amenituma duniani niwe nuru kwenu. Niwaangazie nuru wote ambao wamo duniani waelekee katika ufalme wangu. Kwa sababu mimi nalikuweko kabla ya vyote, nami nimetumwa ili nifanyike njia. Maana imeandikwa katika maandiko yenu matakatifu, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Asiyesadiki atahukumiwa. Maana maandiko yanasema sitaionea haya Injili, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Injili haipo kwa ajili ya kubadilisha uchumi wako. Injili haipo kwa ajili ya kukupa vitu ambavyo huna. Injili iko kwa ajili ya kuleta wokovu kwa wale waaminio. Mtu aaminie ni mtu aliyempenda Mungu na neno la Mungu. Na kuambia, ukianza kusoma Biblia kwa dhamira safi, dhamira safi ni mawazo yako yasikuwe sehemu nyingine.
Yafikirie utukufu wa Mungu, yaifikirie neema ya Kristo, yaufikirie uokovu wa Mungu uliokuja kwa mfano wa kitabu kiitwacho Biblia. Soma Biblia kwa dhamira safi. Risai glory. Usianze kusoma Biblia kabla kuomba. Lazima umwambie, Mwenyezi Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, Yeshua uliye hai, Mungu wangu, ninakuomba ya kwamba yafumbue macho yangu nione jinsi ulivyotaka tuone. Fumbua akili yangu nipate kuelewa neno lako la utukufu. Nenda katika kusoma maandiko, ndipo utaanza kusikia akili yako ikizungumza. Utaanza kusikia dhamira safi. Dhamira safi. Someni kwa dhamira safi maandiko. Dhamira safi mtu anadhania ni akili ambayo dhamira safi ni Roho Mtakatifu wa akili. Ndio maana unasikia neno la maarifa ni kipawa. Sio kipawa, ni usafi tu wa akili. Ni kipawa kwa watu wa makarama makarama. Neno la maarifa ni akili. Akili yako ikiwa safi, utaanza kusikia Matendo ya Mitume 3:14. Siku moja nilimhubiria, unajua huwa namhubiria, napenda sana kumhubiria. Kuna binti mmoja huwa namhubiria, ni shemeji yangu mimi. Nikamweleza kwamba neno la maarifa, nilipomweleza yeye aliamini, ikawa roho na ni uzima. Maneno yangu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alipoenda kanisani kuomba, dhamira safi ikakuja. Alipokuwa katika kuomba, akasikia mnong'ono ndani yake unasema, nenda kasome kitabu cha Waefeso 1, sijui Waefeso 1:27 ama Waibrania 11 mstari wa ngapi, inasema muwe na bidii katika ile safari ya uzima wa milele. Nikamwambia that is what I have been teaching you. Hiyo ni dhamira safi. You need to believe too. Kuokoka sio nini, it is believing. Ndio maana uokovu, Injili ni nguvu za Mungu, ni uweza wa Mungu uletao uokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya! Sikiliza maandiko haya, yanasema ya kwamba sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hosere masaa. Kwanza Injili inaleta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Sasa hivi ni saa ya Wayunani sisi. Ni saa yetu Wayunani. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa kama ilivyoandikwa, inadhihirishwa ndani yake. Yeye aaminie, haki ya Mungu itadhihirishwa. Haki ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Haki ya Mungu ni kujua mema na mabaya, sio kunena kwa lugha. Nitawageuka kunena kwa lugha, watu wanapenda sana wanene. Haki ya Mungu ni utakatifu wa Mungu. Maandiko yanasema kwa maana haki ya Mungu, kwa maana utakatifu wa Mungu umedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, toka andiko hata andiko. Imani ni maandiko matakatifu. Ujasiri ndo ule ambao unashuhudiwa mtu akiomba. Ndio maana maandiko yanasema tukisongee kiti cha utukufu kwa ujasiri mkubwa. Yaani kwa kutamka maneno ambayo tuna uhakika yanatokea. Maana neno lenye ujasiri ni matendo, ni tendo. Nikisema rasilai drasai, hilo ni tendo. Nimeamuru ya kwamba na kuwepo na uponyaji hapa, na mtu anapona. Lakini ukisema la sedrisa ilaha, I'm sorry, nimenena kwa lugha, lakini kwa lugha ya Kiswahili na kuwe na uponyaji hapa. Na unasema na kuwe na uponyaji hapa. Ndio maana pepo na kuamuru ondoka. Hiyo ujasiri ya ondoka ndio kitendo cha kulisukuma hilo pepo toka ndani ya huyo mtu mpaka kuzimu. Hiyo ndio imani. Shetani angekuwa na wajibu mara mbili, kwa sababu mmepewa mamlaka kumliko. Biblia hii sio kitabu, ni roho. Kwa hiyo ukiishika Biblia vifungu Marko 10, Marko 5, Marko 6, Farisayo tu, Farisayo wa kizazi cha leo. Biblia ni maisha, sio vitabu.
Usikichukulia kama kitabu cha hesabu, umeifanya hesabu, umeishika. Hata kitabu cha hesabu usipoelewa hesabu ukikramu utaanguka. That is how God is. Nasema maana haki imedhihirishwa ndani yake. Haki ni utakatifu toka imani hata imani. Maandiko nasoma imani huja kwa kulisikia neno la Mungu. Kwa hiyo kutoka andiko hata andiko, haki imedhihirishwa, utakatifu umedhihirishwa kwa wale waaminio, kutoka clip mpaka clip, kutoka mahubiri mpaka mahubiri. Hizi clip mnazionaje? Hizi clip ambazo nahubiri, these are bait. Hizi ni mitego, ni hooks. Ukiona hii clip leo, usiponiamini, nitaisukuma nyingine na nyingine na nyingine mpaka utafika mahali na unakuwa ni kama mimi. Petro anaitwa wavuvi, vuvi, mwana wa Adamu resalaladrahaita ni kile kijiti cha kuvua. Ile kamba ni maandiko, pale mbele ni clip. Kwa hiyo unaenda unasikiliza Biblia, unasikiliza samaki anakula chambo, anakula chambo, anakula chambo, anakula chambo, anatoroka. Tena atarudi. Ndio maana hapa kama uliona tu siku moja huwezi enda. Hata uende miaka ngapi utarudi. Maana tazama, wewe ni mwana wa nuru ambaye unatapatapa duniani. Mimi ndimi nuru. Mimi ndimi nuru naishuhudia ningalipo duniani, mimi ni nuru ya dunia. Maana nimekuja ili muwe na uzima na muwe nao teletele, kuanzia kwenye miili yenu mpaka roho zenu. Niwape uzima ambao Baba amenipa ndani yangu, nami nawapa. Ninyi msimtafute Baba sehemu nyingine, maana imeandikwa Baba yu ndani yangu. Kabla mimi na Baba tu moja. Yeye niko ambaye niko, ambaye ni roho yangu, mwili wangu ndiye mwana. Hora Masia. Nasema kwamba sitaionea haya Injili. Kwa hiyo kama umeisikiliza Injili, lazima uwe unasonga, sio kusikiliza leo na kesho unaanza kunena kwa lugha. Ukisikiliza Injili lazima, maandiko yanasema kwa maana haki, yani utakatifu wa Mungu umedhihirishwa ndani yake toka andiko hata andiko. Yani Mungu ni process ya wokovu. Process ya wokovu. Lazima kuokoka ni safari ya ufalme wa mbinguni. Hatupai kwa ndege. Maandiko yanasema tunaitembea safari ya imani kama baba zetu walivyotangulia kwa imani. Lakini tofauti ya kizazi chetu na baba zetu wa zamani ni kwamba baba zetu waliishi utakatifu, sisi tunaishi utajiri. Baba zetu waliishi maandiko tofauti. Walikuwa tayari kila siku, maandiko yanasema kila siku waliumega mkate na kusali, walikutanyika kila siku na kuumega mkate na kusali. Mtu atataka aende kanisani kila siku. Maandiko yanasema kanisa ni moyo wako. Kwa hiyo wewe mwenyewe lazima kila siku umege mkate na kusali nyumbani kwako. I told you. Haleluya. Kwa maana haki, napenda ile andiko sana. Kwa maana haki ya Mungu, haki ni utakatifu. Utakatifu ni Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu wa Mungu amedhihirishwa ndani yake yeye aaminie neno la Mungu. Amedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, toka andiko hata andiko. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki, mwenye utakatifu ataishi kwa imani, kwa maandiko. Maandiko yanaposema mwenye haki ataishi kwa imani, mnadhania nini? Kwa wazi imemaanisha mtakatifu ataishi kwa maandiko. Imani huja kwa kulisikia neno la Mungu. Maisha imani ni neno la Mungu lililo ndani ya mwanadamu. Haleluya. Usiseme nimejawa na neno la Mungu, nimejawa na imani. Ukisema neno la Mungu ni kama hii Biblia umeimeza ndani ya mwili wako. Hapana, unasema nimejawa na imani. Nimejawa na imani. Yaani ni neno la Mungu lililoaminiwa linaishi ndani yako. Ukiliamini neno la Mungu linageuka kuwa neno, linakuwa imani. Imani ni roho. Imani ni roho. Sio maneno, ni roho. Ndio maana Mungu anataka matendo. Roho inasababisha matendo.
Ndio maana ukijawa na roho ya usherati utaanza kuona ukizinizini, ukizinizini. Pia ukijawa na roho ya Mungu utaanza kuona ukiishi na haki ya Mungu na wema na utakatifu ndani yako. Oh, ramasa la idra gaidra. Haleluya, Mungu wa amani, Mungu wa amani. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mtakatifu ataishi kwa maandiko. Mwenye Roho Mtakatifu ataishi kwa maandiko. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbingu juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Sikiliza. Maana anasema kwa maana ghadhabu ya Mungu ni hukumu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni. Ghadhabu ya Mungu ni mwana wa Adamu wa pili. Mtaona ishara na miujiza. Hiki ni kizazi ambacho kitajenga historia juu ya uso wa dunia. Ni kizazi ambacho mwenye dhambi atakuwa na uhakika hawa wameokoka, huyu ni Mungu tu. Hata kama simfuati, huyu ni Mungu tu. Haleluya. Imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote, uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa, waipingao kweli kwa uovu. Hawa si wenye dhambi, hawa ni Wakristo wanaipinga kweli ya Mungu kwa uovu wao. Wamedhihirisha kuomba Maria mama wa Yesu tuombee, Katoliki jehanamu. SDA ndio hao wameidhihirisha, sijui usipoabudu Sabato umetenda dhambi, sijui usipike Sabato, na maandiko wakati amesema Yesu aliivunja Sabato. Kwa hiyo kati ya Yesu na watu wa Sabato nani anaabudu Mungu vizuri? Maana Yesu alivunja Sabato, lakini watu wa Sabato wao wanaishika. Kwa hiyo kati ya Yesu na ninyi nani ako right, nani ako wrong? You are wrong. Jesus must be right. Haleluya. Maandiko pia, haleluya, esa nasema kwamba hukumu ya Mungu ni ghadhabu. Hukumu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni. Hukumu ya Mungu pia ni unyakuo. Unyakuo wa Mungu umedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote, juu ya wenye dhambi na uovu wa wanadamu waipingao kweli ya Mungu. Watu wanalipinga neno la Mungu wakidhani wanamwabudu Mungu. Maandiko amesema itafika wakati yeye awauae ninyi atadhania anamfanyia Mungu ibada. Unauaje mtu wa Mungu? Ukimhubiria mtu mambo mabaya, mambo ambayo Biblia haikumaanisha hivyo, unaua hiyo roho. Inamaanisha utadhania unamfanyia Mungu ibada kwa kuwasanya watu kanisani na kuua roho zao jehanamu. Kwa hiyo manabii wa uongo sio peke yao. Niliwaambia we have two types of false prophet. Kuna wale wa mashetani, kuna wale wanahubiri ukweli lakini hawajui kitu ambacho wanahubiri. Wametumwa na tamaa zao, wametumwa na mioyo yao. Kwa sababu ya uovu wa tamaa zao wamegeuka, wameifanya ghadhabu ya Mungu imeshuka kutoka mbinguni ipate kuwahukumu kanisani. Tazama, mimi ni hukumu ya kanisa. Mimi sio tumaini la kanisa. Nitalihukumu kanisa. Niwaambieni nyote, kila apitaye nje ya mlango, ambaye nje ya mlango wa zizi, yeye ni mwivi na mnyang'anyi. Tazama, mimi ndimi lango. Asiyeyafata mahubiri haya na kuhakikishia hutaiona mbingu takatifu. Maana huwezi kumkataa yeye anayeonekana kwa kisingizio unamwabudu asiyeonekana. Kwa maana imeandikwa, makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ninyi mmemwona yeye atakaye watawala na fimbo ya chuma, kama maandiko yalivyosema ya kwamba, tazama, nikasikia sauti kutoka kwenye kiti cha enzi ikisema, makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Maandiko yanazidi kusema, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Ndio maana unasikia ndani yao, ndani yao, ndani yake, ndani yao, ndani yake, ndani yao, ndani yake. Ni kwa sababu gani? Your inside matters a lot. Ndani yako ina matter a lot. Be open to God. Mention every sin that you committed before God. Cry with the tears. Oh Lord, my Father, I know I was a prostitute. Nilifanya madhambi zote. Bwana uniokoe. Naye atakuambia njoo tusemezane. Kiri dhambi zako kwenye moyo wa kuacha.
Kuna watu wanaomba na mioyo ya ubatili. Ndio maana salvation is individual. Wengine wataomba kanisani kwa sababu umeona mwingine anaomba akilia. Cry before the Lord. Hallelujah. Marko anasema watu wa Biblia wakamlilia Mungu. Walikuwa wanamlilia Mungu. Hawakuwa kama ninyi. Repentance is from the heart. You must come to repentance. One step of coming out of coming to repentance, move away from your churches. Step ya kwanza wewe kutubu dhambi ni kutoka chini ya mwavuli wa mashetani, ni kutoka chini ya makanisa za uongo. Ari alamarima saidre tindre saya. Glory, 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 maya saya lebri mesedre eledre sele mesia. Hallelujah. I speak the truth. Ukweli huu utakuweka huru. Kumjua sana Mungu ndio kuokoka. Kujua neno la Mungu ndio utakatifu. Hilo neno ulivyolijua, utaanza kuishi neno hilo pasipo wewe kujua. You will just find the scripture ikiongoza maisha yako from west to east. Lazima utabadilisha direction. Ukiona umeokoka, you are going west, na ukiendelea west, you are going to hell. Fake repentance. Wokovu wa uongo. Wokovu wa uongo. Wokovu wa ukweli, it is total turning away from the sin. Totally. It is total separation for the sake of God. Total separation. Ndio wokovu. Wokovu wako utakuwa see no evil, hear no evil. Kwako tu. Utakuwa mpole mwenye maandiko ndani yako. Utajawa na uungu wa Mungu. Kwa nini niokoke? Mungu anarudi. Ufalme wa mbinguni umefika. Ndio maana taa ya mbinguni inaangaza duniani sasa. Na wamulikia watakatifu, kila atakayetaka kuifuata nuru yangu nitamfikisha katika malango ya Sayuni. Mimi nitakaa ndani yenu nikawaongoza mbali na dhambi zenu. Nitawatengeni mbali na maovu ya dunia. Maana imeandikwa, mkishika amri zangu nitamwomba Baba atawapeni Roho Mtakatifu wangu, atakaa ndani yenu. Yaani ukizishika amri zangu nitaishi ndani yako, kama mimi nilivyozishika amri za Baba akaishi ndani yangu. Kwa hiyo utakuwa kama Paulo. Maana Paulo alisema si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Lakini ninyi mnaishi wenyewe. Lakini you have started. Huwezi kuja hapa bure. Ninyi ni wana wa nuru. Just be sure, usikuwa hapa na wasiwasi. Sitaki watu wa wasiwasi. Kama huniamini ndo nakuomba tafadhali toka kwa hii channel uende. But if you believe, usikuwa na wasiwasi. Just know that whether heaven comes, nini nini nini, I'm going to heaven. One, because hii ni nuru imeangaza, ukavutiwa na hiyo nuru, ukaanza kuisikiliza. Kwa hiyo maana gani? Nuru imeanza kuingia ndani yako kupitia masikio, ndo injili inayohubiri. Na ndio maana na record video kupitia mimi kuniona hivi, ndio nuru inayoingia ndani yako. Maana tazama, navikwa nuru, nami nawavikeni ninyi nuru. Ninawavika nuru, nuru ambayo ni miali ya moto. Ndio maana maandiko yanasema, nawafanya watumishi wangu kama miale ya moto, na habari za malaika kama upepo. Lakini mimi nawafanya miali ya moto. Utayashindaje maovu ya dunia? Dunia inaonekana kuwa na nguvu sana, lakini aliye ndani yako ni mkubwa kuliko dunia. Ndio maana niliwaekea ka post nikawaambia, msaidizi wako yu ndani yako. Tegemea kupanda milima na mabonde, tegemea kuyavuka mabonde mengi, lakini ilinde imani yako, lakini ulinde wokovu wako. Tegemea kuyasikia mengi sana, tegemea kuyaona mengi sana, tegemea kuambiwa mengi, kuzungumzwa mengi, lakini that doesn't care.
Kwa sababu the Bible is open. Mtachukiwa. Kuchukiwa ni kufanyiwa nini? Ni kuongelewa vibaya, ni kusengenywa, ni kutusiwa, ni kudhihakiwa, ni kutengwa, hiyo vyote. Na mtachukiwa na kutengwa na masinagogi. Masinagogi ni makanisa. Makanisa yatawatenga. Riesele babanyatria sigre haladra hayada. Mali glory. Hey, muda wangu naambiwa muda usipite dakika 40. 39 minutes. Isipite dakika 40. Kwa hiyo uweza wa Mungu ndio huu. Neno la Mungu linalotoka ndani ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Mungu wako. Mungu ni mwana wa Adamu. Ndio maana Yohana akasema, naliona kiti cha enzi amekaa Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni roho. Ule ulikuwa mwili wa mzungu, lakini huu mwili ni wa Kristo. Mimi na yeye hamna tofauti. Mimi na yeye hamna tofauti. Ni mtu mmoja, maana roho yake ni roho yangu, mwili wake si mwili wangu. Yeye ni kuhani mkuu, mimi ni mfalme. Ndiyo maana nitaufanya ufalme wangu kuwa hautetemeshwi na milki za dunia hii. Nami nitaitawala mioyo ya wanadamu. Nami nitakubaliwa hata nisipokanyaga mguu wangu, nitaonekana nikitawala katika falme hizo, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa Mungu utadhihirika kwako, nawe utatawala na pamoja na Kristo, kama vile ilivyoandikwa, ninyi ni uzao wa wafalme. Amina, mpate kubarikiwa.